بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله صلوات الله وسلامه عليه نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول المصنف رحمه الله تعالى: باب المخفوضات الأسماء. المخفوضات ثلاثة أقسام: مخفوض بالحرف، ومخفوض بالإضافة، وتابع للمخفوض. فأما المخفوض بالحرف فهو ما يخفض بمن وإلى وعن وعلى وفي ورب والباء والكاف واللام، وبحروف القسم وهي الواو والباء والتاء، وبواو رب ومذ ومنذ. وأما ما يخفض بالإضافة فنحو قولك غلام زيد، وهو على قسمين: ما يقدر باللام وما يقدر بمن. فالذي يقدر باللام نحو قولك غلام زيد، والذي يقدر بمن نحو قولك ثوب خز وباب ساج وخاتم حديد. Wallahu a'lam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala wa tawfiqihi tuko katika kigawanyo cha almakhfudhatu min alasma'i, majina ambayo hupata alama ya khafdhi, alama ya kasra au alama ya jarri. Na tunaeleza majina haya baada ya kuwa tumeeleza marfuat al-asma wa aidan mansubat al-asma, baada ya kuwa tumeeleza vigawanyo vya majina ambayo hupata rafu, manake tumeeleza majina ambayo hupata alama ya rafu, kisha tukaeleza majina ambayo hupata alama ya nasbu. واليوم بإذن الله سبحانه وتعالى نحن في خاتمة هذا الكتاب، tuko mwisho wa kitabu chetu. Almusannif rahimahullahu ta'ala leo anatueleza kuhusiana na majina ambayo hupata alama ya khafdhi, alama ya khafdhi, alama ya jarri. Na hili anatueleza bilistiqra'i wa tatabbu'i kalami al-arabi, baada ya kuwa kitu chochote katika masala haya ya nahwu, hasa hasa misingi inayohusiana na lugha, wanaitengeneza na kuijengea qawaid baada ya kuwa wamefuatilia maneno ya Waarabu. Kwa hiyo baada ya kuwa wamefuatilia maneno ya Waarabu wanazuoni wa nahwu, wujida anna almajrura min alasma'i yati ala thalathati anwa'i, kukakutikana kwamba almajrura min alasma, majina ambayo hupata jarri yako katika hali tatu, katika aina tatu. Kwa hiyo hili limethibitishwa baada ya tatabbu wal istiqra. Wa hadhihi athalatha anwa, hizi aina tatu. Kuna aina ya kwanza ambayo ameitaja muallif na aina ya pili na ya tatu, manake zote muallifu hawaha fi kitabihi, amezikusanya katika kitabu chake. Kwa hiyo aina ya kwanza ni majrurun biharfi aljarri. Majrurun biharfi aljarri ni majina ambayo hupata kasra kwa sababu ya herufi ya jarri. Kwa hiyo kuna majina ambayo kasra yake husababishwa na herufi za jarri, maanake kuna herufi maalumu ambazo hulazimisha majina kupata alama ya kasra. Tutazisoma biidhnillahi subhanahu wa ta'ala wahida tilwa al-akhar, moja moja biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kisha kuna majrurun bilmudhaf, kuna majina ambayo hupata alama ya jarri kwa sababu ya idafa, kwa sababu ya idafa tutaeleza vile vile. Na kigawanyo cha tatu, majrurun liannahu tabi'un lima qablahu, jina Hupata alama ya jarri kwa sababu linakuwa ni lenye kufuata hukumu ya jina ambalo limetangulia nyuma. Kwa hiyo ni attabi'u, ni jina ambalo hufuata hukumu ya jina ambalo limetangulia lililopita kabla ya kuja kwa jina hili. Kwa hiyo hivi ndivyo vigawanyo vitatu vya majina ambayo hupata alama ya jarri. Wa yajma'uha qawluhu subhanahu wa ta'ala, majina haya yote yamekusanywa katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika aya moja. Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim. Fasmu, hili ismu, manake neno la kwanza katika aya ni ismun majrurun biharfi aljarri wa huwa wa hiya alba, herufi ya ba. Wa bismi, tunaona neno ismi ni majrurun biharfi aljarri ambayo ni ba, imepata jarri. Wa lafdhu aljalala Allahi, bismillahi, lafdhu aljalalati ismun majrurun, ismun majrurun li'annahu mudhafun ilayhi, kwa sababu ni mudhafun ilayhi. Kwa hiyo ismun majrurun bil idafati au bil mudhafi. Kwa ni lafdhul jalala ni jina ambalo limepata jarri kwa sababu ya idhafa, bismillah. Na tutafahamu idhafa ni nini, japokuwa tumeshaelezea nyuma, lakini tutatolea maelezo kiufupi tutakapofika katika kigawanyo cha pili ambacho ni kigawanyo cha majina ambayo hupata alama ya jarri kwa sababu ya idhafa. Wa arrahmani arrahimi, arrahmani arrahim ismani tabi'ani lima qablahuma fil jarri, ni majina mawili ambayo yamefuata hukumu ya jina ambalo limetangulia kabla ya kuja kwa majina haya mawili, nalo ni lafdhul jalala, ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Liannahuma sifatani lilafdhil jalala, kwa sababu hizi ni sifa mbili za lafdhi aljalala, za jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahi arrahmani arrahim. Kwa hiyo hizi ni sifa mbili za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa liidahi almajrurati, na kwa ajili ya kuweka wazi zaidi majrurati, insha Allah biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, tuanze kuangalia kigawanyo kimoja kimoja ili tupate almahsul lihadha ad-dars, tupate faida kutokana na somo letu la leo. Tukianza na almajruru biharfi aljarri, almajruru biharfi aljarri taarifuhu huwa alismu alladhi yaqa'u ba'da harfin min hurufi aljarri, ni jina ambalo hutokea baada ya kutangulia herufi miongoni mwa herufi za jarri, miongoni mwa herufi za jarri. Wa hukmuhu aljarru bilkasrati au ma naba anha, imma jina hilo lipate jarri, lipate alama ya jarri ambayo ni kasra, au kitu ambacho kitasimama niaba ya kasra, au kitu ambacho kitasimama niaba ya kasra. Mithaluhu qawluhu subhanahu wa ta'ala, mfano ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema huwa alladhi anzala minas samai ma'an, huwa alladhi anzala minas samai ma'an lakum. Fa fi hadhihi al-ayati al-karima, katika aya hii tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala tunaona kwamba kalimatu as-samaa, neno as-samaa katika aya hii minas samai majruratun biharfi al-jarri, ni neno ambalo limepata jarri kwa sababu ya hii herufi iliyotangulia, herufi ya jarri ambayo ni min, wa alamatu jarrihi al-kasratu, wa alamatu jarrihi al-kasratu. Kwa hiyo tunaona kwamba jina letu hili limepata alama ya jarri kwa sababu ya herufi ya jarri ambayo imetangulia. Wa hadhihi al-hurufu Kathiratun, na herufi za jarri ni nyingi. Tumezieleza mwanzoni wakati tunaanza kusoma herufi, tukaeleza kwamba kuna herufi ambazo zinafahamika kwa jina la huruf aljarri. Wa min hadhihi alhuruf min wa ila wa an wa ala wa fi wa rubba wal ba wal kaf wal lam wa ghairiha min alhuruf. Kwa hiyo herufi ni hizi, na pia herufi hizi ziko na maana zake. Kila herufi moja iko na maana yake. Mathalan tukizungumzia min maaniha al-ibtida'u, miongoni mwa maana za herufi min ni al-ibtida'u. Mathalan taqul akhruju min albayti, akhruju min albayti ila almasjid, natoka, kutoka maanake kuanzia nyumbani kuelekea msikitini. Kwa hiyo min maaniha al-ibtida'u. Wa ila, wa min maaniha al-intihau. Mathalan يقول الله سبحانه وتعالى سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. Hiyo tunakuta katika aya hii kuna herufi zote mbili, maana yake kuna min ambayo ni lilibtidai na pia kuna herufi ya ila ambayo inaonyesha al-intiha, ay ibtadaa isra'u an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ibtadaa isra'u النبي صلى الله عليه وسلم من المسجد الحرام وانتهى إسراؤه عند المسجد الأقصى. كي من معاني إلى الانتهاء. وأيضا وعن، ومن معانيها المجاوزة، نحو قوله تعالى ومن يرغب عن ملة إبراهيم أي يتركها، يتركها. وهي hapa an ina maana ya almujawaza, almujawaza maana yake kule kuacha. Waman yarghabu an millati Ibrahim, yule ambaye atakaye amua kuachana na mila ya Ibrahim. Kwa tunaona min maani an almujawaza. Wa aidan wa ala wa fi wa rubba wal ba, kullu hadhihi alhuruf laha maani, herufi zote hizi ziko na maana zake, herufi zote zina maana zake. Wa min hurufi aljarri aidha, na miongoni mwa herufi ambazo hufahamika kwamba ni herufi za jarri ni ahruf alqasami, wa hiya thalatha, ni herufi ambazo ni herufi za qasam ambazo hufahamika kuwa ni herufi za kiapo ambazo ziko tatu. Wa hiya alwawu walba'u watta'u, alwawu walba'u watta'u. Wasumiyat ahruf alqasami, na zimeitwa kwamba ni herufi za kiapo, liannaha tadkhulu ala almuqsami bihi, kwa sababu zinaingia katika lile jina ambalo linaloapiwa. Nahwu qawlika taqulu wallahi, wallahi, tunaona kwamba kuna alwau. Wabillahi, wabillahi, kuna albau. Watallahi, maki billahi tallahi, kwa hiyo kuna alwau walbau wattau, alwau walbau wattau. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa herufi za jarri. Tumeona baada ya kutokea kwa moja katika herufi hizi, basi jina linalofuata ambalo ni lafdhul jalala lina alama ya jarri. Wa wau rubba, wa wau rubba pia ni miongoni mwa herufi ambazo hulifanya jina lipate jarri. Nahwu qawli shairi, nahwu qawli shairi walau walailin kamawji albahri arkha sudulahu. Walailin, tunaona hapo ibara yetu ilivyoanza walailin, ay rubba lailin, rubba lailin, hudhifat rubba, rubba imeondolewa, wanabatil wawu manabaha, na wau ikakaa niaba sehemu ya rubba, tukaona walailin, walailin, fakhafadat kama takhfidu rubba, wau ikalijarisha jina, ikalipa jina alama ya khafdhi, ndo ukaona walailin. Kwa hiyo wau imesimama sehemu ya rubba, na hii ala hadha Ala qawli al-musannif, hii ni kwa mujibu wa maelezo ya musannif rahimahullahu ta'ala, tabaan lilkufiyin, kwa sababu tunafahamu kwamba musannif wa kitabu chetu Ibn Ajurrumi madhhabu yake ni madhhabu ya watu wa Kufa. Kwa hiyo huu ndio maana akaileta herufi hii, akaeleza hilo kwamba wao akaiweka kwamba ni miongoni mwa herufi ambazo zinajarisha. Wasahih, lakini usawa, anna al-khafdha bi rubba, kwamba hii khafdhi ya rubba al-mahdhufa la bilwaw, kwamba rubba ndiyo ambayo imesababisha jina lipate kasra, sio wao kama ilivyo katika dhahiri yake na kwa upande wa madhhabu ya Kufiyin. Wa lailin, kwa hiyo takdir ni wa rubba lailin, kwa hiyo rubba ndo ambayo imefanya kazi ya kulijarisha jina hili. Falwau harfu atfi kama ilivyo kawaida. Wa aidan min hurufi allati tajurru al-ismi mundhu wa mudh au mudh wa mundhu, wa huma yakhfidani asma az-zaman, na majina haya huyajarisha kuyapa alama ya kasra majina ambayo yanaonyesha nyakati. Nahwu ma raaituhu mundhu yaumina, ma raaituhu mundhu yaumina, kwamba sikumuona tokea siku yetu ile. Wa nahwu ma raaituhu mudh yaumi aljum'a, mudh yaumi aljum'a, wa maana mudh wa mundhu maanaha wahida, maana ya zote hizi mbili ni moja, kwamba tangu au tokea. Wa huma bimaana fi idha kana az-zamanu hadira kama fi al-mithali al-awwali. Kwa hiyo tunaposema ma raaituhu mundhu yaumina, manake sikumuona katika hii siku yetu. Na vile vile ina maana ya min, ina maana ya min in kana az-zamanu madhi, itakapokuwa muda umepita. Manake kwamba unaposema ma raaituhu mudh yaumil jumua, sikumuona tokea siku ya Ijumaa, manake muda ambao umefanyaje, umepita. Kwa hiyo hizi ni herufi ambazo hulipa jina alama ya jarri, ni miongoni mwa herufi ambazo hulipa jina alama ya jarri. Kwa hiyo hiki ni kigawanyo cha kwanza miongoni mwa vigawanyo vya al-makhfudhat min al-asma, manake miongoni mwa vigawanyo ambavyo vya majina ambayo hupata alama ya khafdhi. Na thania almajruru bilmudhafi ni kigawanyo ambacho kimekusanya majina ambayo hupata alama ya jarri kwa sababu ya idafa. Wa qala dhalika almusannif rahimahullah ta'ala, wa amma ma yukhfadhu bilidafati fanahwu qawlika ghulamu zaidin, wa huwa ala qismayn, ma yuqaddaru billami wa ma yuqaddaru bimin, falladhi yuqaddaru billami nahwu ghulamu zaidin, والذي يقدر بمن نحو ثوب خز وباب ساج وخاتم حديد. Alipomaliza musannifu kueleza na kubainisha almakhfudh biharfi alkhafdhi, sharaa fi bayani almakhfudh bilidafa. Hivi sasa ameanza kueleza almakhfudh bilidafa. Na makhfudh bilidafa taqulu mathalan hadha kitabu Zaid, hiki ni kitabu cha Zaid. Falkitabu huna mansubun ila Zaid, kimenasibishwa au kimeegemezwa kwa Zaidi. Liannahu lahu, kwa sababu ni cha kwake Zaid, ndio tukasema hadha kitabu Zaidin. Wa idha qulta hadha khatamu hadidin, hii ni pete ya chuma. Falkhatamu mansubun ila alhadid, kwa hiyo tunakuta kwamba pete imeegemezewa chuma, imenasibishiwa chuma. Liannahu masnu'un minhu, kwa sababu imetengenezewa kutokana na chuma. Fakullun min ismaini nusiba awwaluhuma ila thani. Kwa tunaona katika haya majina mawili jina la kwanza limeegemezwa kwa jina la pili, maana jina la kwanza limeegemezwa kwenye jina la pili. Wa hadha yu'rafu fi nahwi bismi al-idafa, na hali hii hufahamika kinahau kwamba ndiyo idhafa, jina moja kuegemezwa kwenye jina la pili. Hadhihi hiya al-idafa. Wa ta'rifu al-idafa hiya nisbatun baina ismayn ala taqdiri harfi al-jarri tujibu jarra athani abada, ni kuegemeza baina ya majina mawili kwa kukadiria herufi ya jarri Baina haya majina mawili. Tujibu jarra thani abada, manake herufi ambayo huifanya jina la pili kupata jarri siku zote. Manake herufi ya pili inabidi, jina la pili inabidi lipate jarri. Mathalan, qawlu nabii sallallahu alayhi wasallama at-tuhuru shatru al-iman, at-tuhuru shatru al-iman. Tunaona shatru al-iman, fa at-tuhuru mubtada'un wa shatru khabaruhu wa huwa mudafun wal-imani mudafun ilayhi majrurun. Kwa hiyo iman mudafun ilayhi majrurun. Kwa hiyo at-tuhuru shatru al-iman, usafi ni nusu ya imani, lakini sehemu ya imani. Fakalimata shatru al-iman, haya maneno yetu mawili ismani, ni majina mawili yote, shatru wal-iman. Kwa hiyo nusibat shatru ila kalimati al-iman, tunakuta kwamba neno shatru limeegemezwa kwenye neno iman. Wa yusamma al-awwal mudafan, jina la kwanza linapewa hukumu ya kwamba ni mudaf ambalo ni shatru, wathani ambalo ni al-imani ni mudafan ilayhi, maana yusamma mudafan ilayhi. Wa yu'ta al-awwal al-mudaf ma yastahiquhu min al-i'rabi, jina la kwanza litapewa irabu ambayo inastahiki, ay yu'rabu ala hasabi mawqi'ihi fi al-jumla, itairabiwa kwa mujibu wa vile ilivyokuja jina hilo katika sentensi yake. Wa amma thani wa huwa al-mudafu ilayhi, jina la pili litachukua hukumu kwa kuwa limeegemezwa ni mudafun ilayhi, wa almudhafu ilayhi majrurun daima, mudhafun ilayhi siku zote linapata alama ya jarri. Wa alidafatu taati ala nawain, idafa huja katika sura mbili. Idafatu ala taqdiri lami, imma ufanye idafa kwa takdiri ya lam, wa huwa al-akthar, na hili ndio huwa katika majina mengi sana. Taqulu mathalan hadha ghulamu zaidin, huyu ni kijana wa Zaidi, ay ghulamun li Zaidi, manake unaifanyia takdiri wa billam. Unaposema hadha ghulamu Zaidi, hadha alhau litanbihi wa dha ismu isharatin mabniyun ala as-sukuni fi mahalli raf'i mubtada wa ghulamu khabaru al-mubtada'i marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dhamma. Kwa hiyo neno letu ghulamu ndio jina la kwanza, kwa hiyo ni mudhafun. Wa zaidin mudhafun ilayhi majrurun wa alamatu jarrihi alkasratu adh-dhahira ala akhirih. Kwa hiyo hii ndiyo idafa ya kwanza ala taqdiri lami. Taqulu hadha ghulamu zaidin, ay ghulamun li zaidin. Wa sura thaniya lilidafa idafatu ala taqdiri min, ni kufanya idafa kukadiria herufi ya min. Wa hiya allati yakunu fiha almudafu juz'an min almudafi ilayhi, na sura ya jumla huwa mudhafu ni sehemu ya mudhafun ilayhi. Taqulu mathalan thawbu khazzin au babu sajin au khatamu hadidin. Kwa hiyo unaposema thawbu, maana yake unakusudia thawbu khazzin, unakusudia thawbun min khazz, maana yake ni nguo ambayo inatokana na khazz. Au babu sajin, maana yake babun min sajin, inatokana na kitu fulani kinachoitwa saji. Wa aidan khatamun min hadid, maana yake ni pete ambayo inatokana na kitu fulani. Kwa hiyo tunakuta kwamba jina la kwanza ambalo ni mudhafu, maana yake na jina la pili ni ma'ba'd, maana yake ni jina ambalo lina sehemu katika jina jingine, maana yake ni almudhafu huwa ni juz'un min almudhafi ilayhi, maana yake ni sehemu ya mudhafu ilayhi. Kwa hiyo ndio maana tunakuta jina la kwanza maana yake ni kitu ambacho kinatokana na jina la pili. Mfano khatamu, pete inatokana na nini? Na hadid. Ndio tukasema khatamu hadidin, maana yake khatamun min hadidin. Kwa hiyo sura yake ni jina ambalo hufanyiwa idhafa kwa takdiri ya min allati yakunu fiha almudhafu juz'an min almudhafi ilayhi. Wa min amthilati alidafati fi alquran alkarim كثيرة. قوله سبحانه إذا جاء نصر الله والفتح. إذا جاء نصر الله، نصر الله، نصر ni fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu wa huwa mudhaf. Tunapoanza irabu ya aya idha ni dharfun lima yustaqbalu min az-zaman. وجاء فعل ماض مبني على الفتح، ونصر فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة وهو مضاف، والله لفظ الجلالة مضاف إليه مجرور وعلامة جره الكسرة، والفتح الواو حرف عطف، الفتح معطوف على النصر مرفوع مثله. Kwa hiyo huwa katika sura hiyo. Wa aidan qawluhu tabbat yada abi lahab, abi ni mudhaf, yadan ni mudhaf wa abi mudhafun ilayhi. Kwa hiyo yadan inakuwa ni fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi al-alif li'annahu muthanna. Yada abi lahab, hudhifat an-nun lil-idafa, ma ki asli fi ghairi al-Quran yadani, yadani, tabbat maki yadani. Kwa hiyo imeondolewa nuni kwa sababu ya idhafa. Wa lahabin aidha itakuwa ni mudhafun ilayhi kama ilivyo kwenye abi. Kwa hiyo ni jina ambalo ni tabaan lima qablahu. Kwa hiyo liko katika sura hiyo. Kwa hiyo hiki ni kigawanyo cha pili miongoni mwa vigawanyo vya makhfudhat al-asma, majina ambayo hupata khafdhi. Ama an-naw'u thalith, aina ya tatu ya majina ambayo hupata khafdhi, tumeelezwa kwamba ni tabi'un lilmakhfudh, tabi'un lilmakhfudh. Wa taraka almuallif alkalam ala alqism athalith min almakhfudhat wa huwa almakhfudh bitab'iyya, وعذره في ذلك أنه سبق القول عليه في آخر أبواب المرفوعات مفصلا. Hakutaja kigawanyo hichi musannifu rahimahullahu ta'ala kwa sababu ni kigawanyo ambacho amekieleza katika at-tawabi, katika tawabi. Tunafahamu kwamba tawabi tumezichukua. Yule ambaye anayetaka kustafidi zaidi katika kigawanyo hiki cha tatu arudi katika bab at-tawabi, mlango ambao unaeleza matawabi, ni mlango wa mwisho katika qismu al-marfu'at, katika kigawanyo cha majina ambayo hupata alama ya rafu. Na biidhnillahi subhanahu wa ta'ala nakunu qad intahaina wa anhaina hadha alkitab, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lamu. Tamma bihamdillahi subhanahu wa ta'ala wa tawfiqihi. Kwa hiyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotuwafikisha kusoma kitabu chetu hichi, atuwafikishe biidhnillahi subhanahu wa ta'ala uwe ni mwanzo wa kitabu chingine. Wa vile vile tufahamu kwamba alkamalu lillahi fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ukamilifu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hiyo yoyote ambaye atakayekuwa ameona mapungufu yoyote katika darsa yetu, basi mapungufu hayo afahamu kwamba yanatoka kwangu, na kile ambacho ni faida basi namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie fi mizani hasanati wa hasanatikum jami'an. Allah ajalie ni katika mizani yangu ya khairi siku ya Kiyama, na nyinyi vile vile ambao mmefuatilia darasa hii. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yanfa'ana bihadha alkitab, atupe manfaa ya kitabu hiki na aturuzuku vile vile kuweza kukifahamu kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala fahman nafi'an balighan, ufahamu ambao utatupa sisi manfaa na vile vile ufahamu ambao umekusudiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. وبهذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.